Right here in the country and across our neighboring borders. This is KTN Weekend at 1, and my name is Purity Museo Nzuki. Our top story this hour. Right, and Vihiga Senator Godfrey Osotsi has now claimed that the Finance Act has very little to do with the raising taxes, but a benchmark by Kenya Kwanza administration to introduce radical changes to the constitution. Speaking in Vihiga on Saturday during a funds drive, Osotsi told Kenyans that given that it has taken for the controversial bill to be passed and assented to the act that it is right now, it will be a matter of time before this administration proposes removal of presidential term limits. He urged Kenyans to turn up in large numbers during the Saba Saba rally and oppose the oppressive leadership by the Kenya Kwanza government. Osotsi at the same time asked EPRA against rather implementing the 16% tax levy on fuel and return the fuel price back to where it was.
Maoni ya wananchi, kwa sababu 90% ya wale watu walipeleka maoni walikataa hiyo kitu, lakini ile kamati ya bunge ikapuuza hiyo maoni ya wananchi, ikapitisha vile iko. Kwa hivyo hiyo kitu haiku meet the minimum standards of public participation. Kwa hivyo sisi tunasema kama upinzani, sisi Azimio, kwamba tutaendelea kotini. Law Society of Kenya pia imeenda kotini, Omtatah ako kotini, na tumetuma wengine pia waende kotini. Lakini kwa uwanja ya siasa tarehe 7 tunaenda pale Saba Saba. Hii kitu ya finance bill tuiangalie vizuri, sio mambo tu na kutaka kodi. Zakayo anatumia hiyo kama majaribio. Unajua, amepeleka mswada ya finance bill, wananchi wamekataa. Ameenda kule bunge, amelazimisha wabunge, ametisha wabunge, amenunua wengine na akapitisha. Sasa lengo lake kubwa ni kubadilisha katiba. Anataka kutoa ile kipengele ya term limit, atoe hiyo term limit, aseme rais atasimama ile safari anataka. Hata akitaka kusimama mpaka